Alexander TV for professional update.
Kifo marehemu ajali ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka tunao miaka 26 hapa duniani. Hiyo alika mabodaboda waje kufanya hotuba wao na
Weke pembeni, weke pembeni tu.
Ya walonge. Twashukuru sana wanafamilia na watu wote jamii boda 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 yola paka kidogo kidogo. Shukuru sana wanafamilia kwa pamoja na sisi. Tunaendelea na jiji ya marehemu. Karibu kijiji. Kijiji.
Benyi mwami wechi niomo sawa na ima nano ete jiji ile ite village weno village ya G3 na ima nano na mengemenge ya bula ichiminya mwana kijiji otoshile twasamini manga basi bivyo toe na mengemenge ya bula sana na tonisemba eno ele tolonga pana yotokea mbange bana vijiji bana bashikana na uwai ila shishe na manga itenda weto mwana kijiji ale wa eno jiji AG3 lakini ashimolama oe jiji ya AE. Sasa bivyo tokaribisha uongozi wa AE ocho tenda bibele bisato iyo shimolama marehemu Benumi wechi kiongozi karibu
Chongo.
ni wechi niomo.
Sisi ni wawakilishi wa kijiji cha AN kutoka zoni ya kwanza kambini Nyarugusu. Mimi ninayeongea ni katibu wa kijiji cha AN. Mwenyekiti wa kijiji alitakiwa awe hapa, lakini alizuilika kwa
Huku huku
kwenye familia yake. Kwa hiyo tunawakilisha kijiji, mimi ni katibu.
Usiingie.
Tunamtambua ndugu Mlole kuwa ni mwanajamii wa AE kwa muda sio chini ya miaka 5.
Mbona zoom zoom sasa?
Kwa hivyo kijiji cha AE tunao masikitiko makubwa sana kumpoteza, maana alikuwa ni kijana mzuri ambaye alifanya kazi kubwa katika kijiji chetu. Aliwajibika katika mambo mengi sana ya kijiji. Hivyo tuna masikitiko makubwa sana.
Huku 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 huku.
Tunatoa pole kwa familia, lakini pia na sisi wanajamii wote wa AE pamoja na G3 tunasikitika sana kumpoteza. Miwechi, naomba nitambue uwepo wa dezone wa zone ya kwanza. Karibu kiongozi.
Hatuna haja naye Steven Balozi.
Miwechi. Miwechi. Mimi ni mwenyekiti wa zone ya kwanza. Kwanza niwapongeze sana wanajamii wa G3 kwa kutupokea na nipongeze pia uongozi mzima kwa swala hili ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Sisi watu wa zone ya kwanza, sehemu yoyote mtu wetu anaenda, lazima tuende kule kwa ajili ya kumshindikiza. Lakini nitoe taarifa moja kama mwenyekiti wa afya, kamati ya afya kambini Nyarugusu, kuna rumors zinaendelea kwamba mtu yoyote akifanya ajali hawezi akapokelewa hospitalini. Hizo taarifa ni za uongo. Kwa hiyo niombe tu kwamba kwenye hilo swala tutoane na dhana hizo kwamba hatuwezi tukapokelewa hospitalini. Lakini swala la pili, niombe umoja wa bodaboda, lile ambalo mlikuwa mshaanzisha ndugu yangu Ali, kwa hali ya spidi. Leo UNHCR ilipiga simu, wanasema utaratibu wa kambi ya Nyarugusu ni kilomita 30 kwa saa, si ndio? Tusipitilize hiyo, tuheshimu pia kanuni na taratibu ambazo tumewekewa kwenye barabara zetu. Lakini pia ni si wakimbizi wa Nyarugusu kuchimba mifereji kwenye barabara hizo sio dodane, hizo sio dodane. Kuna utaratibu. Samahani huko, hatujawahi kuwa na dodane za mifereji. Hiyo ni kuathirisha watu, na sasa hivi mvua inakuja, mtaleta tena ingine majanga. Kama unahitaji kuweka dodane, utambua de village wako, uende kwa de village wako, si ndio jamani? Kila mtu ana mipaka yake ya parcele, kila mtu ana mipaka yake ya parcele. Nje ya parcele yako hauna mamlaka yoyote ile. Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu chochote nje ya parcele yako, muone de village aisa de classe ndio uweke dodani. Swala la kila mtu kujichukulia mamlaka kwenye barabara haturuhusu pia. Lakini bodaboda tutumie nidhamu na tuepuke kunywa pombe wakati tunaendesha pikipiki. Tunakataa vijana chini ya miaka 18 kuendesha pikipiki. Sisi tunaelewana? Hivyo niseme tu ya mwisho, Bene Muyeti, naomba tusikilizane. Kwa niaba ya zone ya kwanza, sisi kama zone ya kwanza, na sisi tuna masikitiko kwa sababu huyu alikuwa kijana wetu, lakini bodaboda tuwapongeze kwa moyo mlioonyesha wa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, tunawashukuru sana, asante.
Benimi wechi ike mwaungu aliyetenda viongozi oshimo la mama marehemu na inzote jiji yashetwa na toshima manga itenda ila twataka topele mwalo wa batole ano lito oya oya iyochia ndoko cheto iyochia watomwa na jamii betu bose toto e ano tocho oya birebwa benimi wechi tafadhali sana muchwe moto emule birebwa mbakala kama tabwacho ole birebwa byo alakwa benimi wechi.
Bene Muyeti, Jamaa tulimoni wala balini bwe lusuku lwainge lotomwaka mwalo kualika bato bose bachwe lumbaka sotumwaka mwalo omochunge na isitoshe tolimokanyamanga oba bodaboda ene baeta obana abo ene belolo luondo lweso shimanga twakanya labulelera bodaboda twakanya kabisa eba bose balikwa lusuku lwainge lotomwaka mwalo lwambochwa neto watoshika bene miwechilonge.
Twende kuhitimisha kipindi hiki cha hotuba na hotuba kutoka kanisa. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu kiroho. Marehemu alijulikana kwa jina la Mlole Mlondani, ni Mbahai tangu kuzaliwa kwake. Huduma alizozifanya katika imani la Kibahai. Vitabu vya mlolongo mkuu wa kozi alivyosoma, alipitia rui ya kwanza, akapitia rui ya tatu daraja la kwanza, akasoma na kitabu cha rui ya tano. Mwaka wa 2022 aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya usafi na ujenzi. Nahisi kwamba kipindi hicho cha hotuba kimekomea hapo, na familia imeandaa picha. Familia imeandaa picha, na hicho ndo kipindi tutakacho kwenda kuhitimisha kwenye shughuli yetu hii. Tutakaribisha picha.
Alexander TV for professional update.